Ni siku ya Alhamis kama kawaida kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kanisa la Shunu CGRA. Leo kuna ibada ya maombezi na maombi. Kwa hiyo popote pale ulipo unakaribishwa. Saa 8:30 ibada inaanza mahali pale. Lakini leo tunaanza somo jipya kabisa la Pata Ufahamu, ambapo leo tunajifunza kuhusu je, unaifuata dini ya ushirikina au unamfuata Yesu? Je, unaifuata dini ya ushirikina au unamfuata Yesu? Mimi naitwa Lucia Silvester. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Basi twende tukamshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako asubuhi, mchana na jioni. Ninasema asante kwa kuniamsha nikiwa mzima mwenye afya njema, na tena kuniruhusu nipate kuliona jua na kunipa nafasi nyingine na fursa nyingine kwa ajili ya kazi ya ufalme wako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku njema ya Alhamisi ambayo haijawahi kuonekana tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtangazaji wa zamu pamoja na msikilizaji wangu popote pale walipo. Nami ninakushukuru kwa sababu ya kunipa uhai na uzima mpya ili niweze kutenda mapenzi yako sawa sawa na jinsi ambavyo ulikusudia, ili niweze kuishi duniani nikiwa nina kazi ambayo uliiweka ndani yangu. Baba, ninakiweka kipindi hiki mikononi mwako, taifa letu la Tanzania, ingawa kuna mambo mengi ambayo yanaleta mkanganyiko, maana huu ni mwaka wa kutiwa nguvu kulingana na yale tunayoyaona, tunayoyasikia, Baba, ambayo yanachosha, yanakatisha tamaa. Safari imekuwa ndefu, watu wanavunjika moyo kama wana wa Israeli. Hakuna kile ambacho watu walitarajia kukiona katika mazingira haya. Baba, ninaomba ulete mabadiliko katika nchi, ulete mabadiliko kuanzia uongozi wa nchi, na ulete mabadiliko katika fahamu na fikra za watu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema, je, unaifuata dini ya kishirikina au ya ushirikina au unamfuata Yesu? Kwanza nitazungumzia ufuasi. Nini maana ya ufuasi? Ufuasi ni dhana ambayo inaelekeza mtu kuwa muumini wa jambo fulani, itikadi fulani, elimu fulani, mapokeo fulani na imani fulani. Kwa hivyo ufuasi sio lazima uwe mfuasi wa Ukristo au dini nyingine, bali ni kuweka imani katika kile ambacho unaona ni sahihi, kwamba hiki ndicho ninachotakiwa kukiamini na kuanza kufuata. Tunaona kuna wafuasi wa Yesu, kuna wafuasi wa Shetani. Kwa hivyo kati ya makundi haya mawili ya ufuasi ni dhana gani ambayo ni sahihi, ambayo wewe unatakiwa kuwa mfuasi wa hiyo itikadi? Nimezungumzia habari ya ufuasi. Kwa hivyo sisi wanafunzi wa Yesu ni wafuasi wa Yesu pamoja na mafundisho yake. Maana wengine wangesema mafundisho ya Ukristo au mafundisho ya Kristo. Tunasema mafundisho ya Yesu kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mwalimu, aliitwa Rabi katika kipindi chake. Alifundisha watu wengi kwa ajili ya kuwafungua fahamu zao waweze kujua kusudi la Mungu la ujio wa Yesu hapa duniani. Kwa hiyo tunaona sisi ambao tunaamini katika Kristo Yesu, tunaamini katika wokovu, ni wafuasi wa Yesu au wanafunzi wa Yesu. Hata Gamalieli alikuwa na wanafunzi, alikuwa mwalimu wa Torati na sheria, na alikuwa na wafuasi. Na tunaona hata mitume wengi, manabii wengi walikuwa na wafuasi wao. Kwa hiyo tunapozungumzia ufuasi, ni mtu ambaye ameweka mawazo yake, fikra zake, maisha yake akayapanda kwenye itikadi na imani za itikadi hiyo na kuamini kila ambacho anadhani kwamba ndicho sahihi. Ndio maana ya kuwa mfuasi. Sasa turudi kwenye dhana ya kuwa mfuasi wa ushirikina au dini ya ushirikina. Kabla sijaanza kufafanua juu ya ufuasi wa ushirikina, nizungumzie maana ya dini. Watu wengi wanadhani dini ni ya Mungu. Mungu hana dini, Mungu hajawahi kuanzisha dini na wala hajui hata majina ya dini zozote zilizoko duniani. Pili, Bwana Yesu alipokuja duniani hakuja kuwa mfalme, hakuja kuwa askofu wa dini fulani au dhehebu fulani au mchungaji wa dini fulani au shehe wa dini fulani. Yesu alitumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ili kuwafungua macho vipofu, kuwazibua masikio waliokuwa viziwi, kuwafanya mabubu wapate kusikia, kuwafanya mabubu wapate kusema na viwete wapate kutembea. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kuwafungua waliofungwa. Kazi ya Yesu ilikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa wa ujio wa kumfunua Mungu kwa wanadamu ambao walikuwa wamjui Mungu. Maanake wengi walikuwa wanaabudu milima, wanaabudu miti, wanaabudu vinyago na kadhalika. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kuwatoa mateka katika kufungwa kwao ili wapate kufunguliwa, wawe huru, waweze kujua Mungu yupi ambaye anastahili kuabudiwa. Ukiangalia mission ya Yesu ilikuwa ni tofauti na mitume wengine waliomtangulia, manabii waliomtangulia, na hata Yesu anawaita ni wevi na wanyang'anyi, kwa sababu wao ni kama walidakia kazi ambayo hawakutumwa. Kwa hivyo dini ni mawazo ya mtu au mawazo ya watu ambayo waliyajenga au waliyatengeneza kwa ajili ya kumfuata Mungu. Dini ilikuwepo hata kabla ya Yesu au mitume wengine waliotangulia. Kulikuwepo na dini ya Kiyahudi, kulikuwepo na dini ya Masadukayo, na kulikuwepo na dini za upagani ambazo zilikuwa zikiendesha imani za watu, na watu waliziishi na watu waliamini katika upagani wao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo dini ni mawazo ya watu, ni mpango wa mwanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo dini haijaanzishwa na Mungu. Kuna watu wengine wanasema dini ya Mwenyezi Mungu alileta dini. Dini sio ya Mungu, labda huyo Mwenyezi Mungu, lakini mimi Mungu ninayemjua hana dini na wala hajui jina la dini yoyote hapa duniani. Kwa hiyo yeye alimtuma Yesu aje duniani, afanyike mwili, akae pamoja na sisi ili aweze kuchukuliana nasi katika udhaifu tulionao. Mwanadamu ni dhaifu kulingana na mawazo yake, kulingana na akili zake, kulingana na nafsi yake jinsi ilivyo. Hata mwili wenyewe ni dhaifu. Ndio maana utakuta hata mtu aliyesoma anaweza akaaminishwa mambo ambayo sio, na akayaamini akadhani kwamba ni Mungu au yale ndio yanayoweza kumpatia cheo au heshima. Kwa hiyo tunaona dini au ufuasi wa dini ni itikadi ambazo watu wamezitengeneza au wamezifanya ili wafuate au watafute Mungu. Kwa hiyo dini, hata Mtume Yakobo anasema mtu asiyeuzuia ulimi wake kwa rijamu hafai, na dini ya mtu huyo haifai.
Na akaeleza dini iliyo nzuri. Kwa hiyo dini iliyo nzuri anasema ni kwenda kutazama wayatima na wajane, kuhakikisha wanatumainishwa na kuwafariji. Anasema dini iliyo nzuri ya kwenda kutazama wajane na wagane na yatima ndio dini iliyo nzuri. Kwa hiyo dini zote, hakuna dini iliyo nzuri ila dini ya kwenda kutazama wajane, wagane na yatima, kuwatumainisha na kuwafariji. Sasa nirudi kwenye ufuasi wa ushirikina. Tumeona wafuasi wa Yesu au wa Kristo ni watu wa jinsi gani? Maana yake kuna neno ambalo Yesu mwenyewe aliliacha, kuna matukio ambayo Yesu aliyafanya yameandikwa ili yawe kielelezo na maisha yake na jinsi alivyoweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu. Ukija kwenye dini za ushirikina, hakuna mahali ambako waliozianzisha walijitoa maisha yao kwa ajili ya kukomboa watu. La hasha. Hakuna mahali ambako kuna maelekezo yanayoweza kumsaidia mtu aweze kumuona Mungu kwenye maisha yake. Hakuna mahali ambako kuna maelekezo yanayohusu matendo makuu ya Mungu kwenye maisha ya yule mtu anayeamini juu ya hilo. Jambo jingine, ushirikina ni mawazo ya kutoamini Mungu au kutoabudu Mungu. Nini maana ya ushirikina? Ushirikina ni kuamini juu ya vitu au baraka za nje. Watu wanadhani mafanikio ya nje au baraka za nje za kimwili ni alama za kimungu au alama za Mungu ambazo anapendezwa nazo juu ya maisha yao. Kwa hivyo watu wengi wanakosea wakidhani wanapobarikiwa au wanapojenga viwanda au wanapojenga majumba makubwa au wanaponunua mashangingi makubwa au wanapopata mali, wanadhani ni baraka ambazo Mungu anapendezwa nao. Ni kweli hata wapagani wanatafuta kwa gharama zote ili waendelee kuwa matajiri. Ndio maana wananunua ndagu na wanafuata masharti ya dini za ushirikina kwa nguvu zote. Wako tayari kuwatoa watoto wao kama kafara ili waweze kutajirika. Wako tayari kuwatoa wake zao au mama zao ili waweze kupata utajiri. Na wengine lazima wafanye kitendo ambacho ni kiovu sana ili waweze kubarikiwa au kufanikiwa. Biblia inasema usimuhusudu mtu aliyefanikiwa, kwa maana hujui hata mali hizo alizipataje. Tunaona watu ni matajiri, wana sifa, wana viwanda, wana mashule, wana majengo, lakini misingi ya biashara hizo, kazi hizo, utajiri huo zimetokana na nini? Kwa lazima tuwe makini sana kutohusudu mafanikio ya mtu awaye yote. Ukiishi kwa kufikiri kwamba baraka zote za nje ulizonazo ambazo ni alama za kimwili ni Mungu ameziruhusu, na kwamba Mungu pengine anapendezwa nao, na pengine Mungu atawachukia watu wasiokuwa nacho. Na wengine wanaweza akachukulia ule msemo wa Yesu anaposema aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kila alicho nacho. Watu wengi wanatembea gizani. Kwa hiyo ushirikina ni ile hali ya kutembea gizani, kutotambua mapenzi ya Mungu kama nilivyokuwa nafundisha jana. Unapoamini juu ya vitu au mafanikio ya mali, mafanikio ya kifedha, ukadhani ni alama ya Mungu, sio. Kwa hiyo huo ni ushirikina ambao mwanadamu anauishi akidhani ni mapenzi ya Mungu katika yale maisha anayoyaishi ya mafanikio.
Nimesema hata majambazi wanafanikiwa, hata wabakaji wanafanikiwa, hata wachawi wanafanikiwa. Kwa hivyo kufanikiwa kimwili au baraka za nje hakukupi wewe criteria ya wewe kuitwa mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu ambaye yeye ataingia kwenye uzima wa milele. Tukirudi kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12, tuone Bwana Yesu anazungumza nini juu ya swala la ushirikina. Ingawa yeye hakuutaja moja kwa moja, lakini alikuwa anaainisha kitu gani ambacho watu wengi wamekijaza mioyoni mwao kama mali, utajiri na vitu vilivyoko kwenye maisha yao. Mtu mmoja, Injili ya Luka sura ya 12 tuanze mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Vitu vyake alivyo navyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ushirikina ni kuamini juu ya vitu. Yaani badala ya Mungu unaamini juu ya mafanikio yako binafsi ya kimwili. Kama jana nilivyokuwa nazungumza habari ya matamanio, shauku, tamaa za kimwili ambazo zinapelekea mtu adhani kwamba ni mapenzi ya Mungu katika yale anayoyafanya. Kwa ushirikina au dini ya ushirikina ni kuamini juu ya baraka za nje. Unapoamini juu ya baraka za nje badala ya kufuata Yesu, maana yake wewe ni mshirikina. Kwa lugha ya Kiarabu, neno ushirikina limetokana na neno shirki. Shirki kwa lugha ya Kiarabu ni mtu anayejihusisha na masuala mbalimbali yanayohusiana na ibilisi au shetani. Kwa mfano, kuamini juu ya madawa ya kienyeji, kuamini juu ya mazindiko, kuamini juu ya kutumia ramuli, kufanya unajimu, kufanya ushihiri na vitu kadha wa kadha vinavyofanana na hivyo, hasa vitu vya giza. Ndio maana nimesema mtu ambaye anaifuata dini ya ushirikina ni mtu anayetembea gizani. Masuala ya giza, ukishiriki kitu chochote ambacho unakiwekea tumaini au unaaminishwa juu ya kitu kwamba hiki ndicho. Kwa mfano, hata kutumia vifaa mbalimbali, ni kweli kuna mahali ambako mafuta yanazungumzwa, lakini haijazungumzwa kwamba yauzwe, watu wayanywe, watu wayakanyage, chumvi iogwe na kadhalika. Ushirikina umejaa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Yesu anasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Sasa angalia, watu wengi wanakimbizana na utajiri, mafanikio ya nje, badala ya kukimbizana na roho zao au kuokoa roho zao ili waweze kuupata uzima wa milele. Mambo yote haya ni ubatili. Nilikuwa nafundisha nikasema kila ambacho Mtume Suleiman, Nabii Suleimani alikiona akasema katika mambo ambayo aliyaona chini ya jua kwa mwanadamu ni kula na kunywa na kujifurahisha nafsi yake. Vitu vitatu. Hakuona vitu vingine vya kumiliki. Maana yake Suleimani alikuwa ni tajiri na hajawahi kutokea tajiri yeyote duniani aliyekuwa na uwezo wa hekima, uwezo wa mali na utajiri alizokuwa akimiliki. Kwa hivyo tunaona ushirikina ni choyo ambayo tutaiona baadaye huko. Kishaona mtu amejawa choyo juu ya kumiliki vitu badala ya kumiliki Mungu.
Unajua Mungu anamilikiwa. Maanake unapompata ukamuhifadhi ni kumtunza au kummiliki katika moyo wako, ili usiweke kitu kingine au kitu kingine kisichukue nafasi kwenye moyo wako. Na tunamuona Yesu anasema, basi msihukumu hukumu ya macho, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Ushirikina ni kuwahukumu watu. Unaona mtu mwingine anaona wivu kwa ajili ya mafanikio yako, anaanza kukunanga, anaanza kukusema, anaanza kukuharibia. Yaani ukishakuwa na roho ya inda au chuki au kaanza kuhusudu vitu au watu na kuanza kuwasimanga na kuwasema, ni ushirikina. Kitu chochote ambacho unajishirikisha nacho ambacho si cha kimungu ni ushirikina. Na unaona washirikina wengi huwa wana wivu sana, wanachoyo sana. Ukienda tena mstari kwenye kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo unaona Mungu anaweka makundi mawili, waovu na wema, wenye haki na wasio haki, ambao wana imani zao za kishirikina. Na kuna watu wengine hapa Kahama wanazuia hata watoto wao kuabudu kwenye makanisa ya wokovu, huwapiga na kuwatesa, huwashurutisha kuwafanyia vitendo vya ukatili ili watii mapenzi yao kulingana na imani zao za ushirikina. Na hata wakati mwingine huwanywesha madawa, huwavalisha vitu vingine ambavyo wao katika utashi wao na matakwa yao havifanani na imani zao. Mtu mshirikina lazima akuzuie usitaje jina la Yesu. Washirikina huwa hawatajaji jina la Yesu au Mungu aliye hai. Utasikia wanabadilisha jina la Mungu ili kuhalalisha kile wanachokiamini. Ushirikina ni kutokumwamini Mungu katika yale aliyoyaagiza au aliyoyaahidi. Tuna washirikina wengi ambao wanakimbilia baraka za nje na wanaangalia matokeo ya vile walivyonavyo wakidhani ni Mungu, na utasikia wanashukuru. Mtu amepata cheo, ameenda kwa mganga wa kienyeji, amepigwa makombe, ameoshwa, ametakaswa sijui nyota na kadhalika, ameogea mpaka barabarani usiku wa manane. Alafu akisimama anasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo watu wengi ambao wanadhani ya kwamba kubarikiwa na mambo ya nje, na ni makosa kufanya tathmini ya kiroho chako, yani maisha yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu juu ya mali ulizonazo au vitu unavyovimiliki. Kwa mfano, kuna watu ambao wanamiliki mavazi mazuri, wana mapesa mengi, wana magari kwenye yadi zao mpaka utashangaa, wanaishi nyumba nzuri, wamefanikiwa katika biashara, wana majina makubwa, wakidhani ya kwamba ni Mungu aliyehusika. Kwa namna moja ama nyingine, Mungu anaweza kuhusika, lakini inategemea ni kundi gani unaloitwa. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 24, anasema Mungu waangazia jua lake waovu na wema. Kwa hiyo kuna kundi la waovu na kuna kundi la wema. Huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo tunaona makundi mawili ambayo ni waovu na wasio haki, wema na wenye haki. Kwa hivyo usipime vitu ulivyo navyo au unavyovimiliki, majumba unayoyamiliki ukadhani ni mapenzi ya Mungu uweze kuyamiliki. Kwa hakika Inaonesha baraka za Mungu katika maisha yao, na hiyo ndio alama ya maisha yao ya kiroho yenye mafanikio. Kumbe sio. Na watu hao wanajaribu kushawishi watu wengine, wanawatoa mpaka kwenye makanisa, wanaenda kuchanganya na masuala mengine ya itikadi za kishirikina au imani za kishirikina, wakidhani ya kwamba neno jisaidie na mimi nitakusaidia limeandikwa hata kwenye Biblia. Hakuna neno kama hilo. Kwa upande mwingine, wanadhani ya kwamba kama utapungukiwa baraka za nje, maana yake wewe huna Mungu na wala humjui Mungu. Mungu ni tofauti na vitu. Mungu ni tofauti na baraka za nje. Mungu ni tofauti na fedha. Mungu ni tofauti na magari na majumba tunayoyamiliki. Baraka za nje sio alama ya kubarikiwa, ila alama ya maisha ya kiroho yenye mafanikio ndiyo alama ya kimungu ya baraka zote zinazoweza kuleta au kusababisha baraka za nje. Baraka zozote huanzia kwenye ulimwengu wa roho wa nuru ambako Mungu anakaa au anaishi. Na mwanzilishaji wa vitu vyote vilivyo vizuri au vilivyo vyema ni Mungu, sio shetani wala si mwanadamu awaye yote. Kwa hivyo usijaribu kushawishi mtu au kushawishi nafsi yako ukafikiri ya kwamba hizo baraka za nje, majumba na magari ulionayo leo, pengine ni Mungu. Kuna watu wengi ambao ni Wakristo wanaodhani ya kwamba wachungaji waliofanikiwa wenye mali ndio wanaotakiwa kufuatwa. Na kuna watu wengine wanasema mimi ninatamani nimfuate mchungaji wangu ambaye anamiliki magari, majumba mazuri, aliyefanikiwa, ana fedha nyingi, anayevaa nguo za gharama, ambaye ni nadhifu na anatembelea magari ya kifahari, ana mabodyguard na kadhalika. Anasema anataka amfuate mtu ambaye amefanikiwa kupata vitu maishani mwake, kwa sababu yeye pia anataka apate vitu. Kwa hiyo ile kuendea nyumba za ibada au kumwendea Mungu ukiwa na mawazo au msukumo wa vitu, kwa lugha nyingine ni ushirikina. Na kama unafuata wachungaji waliofanikiwa, huo ni ushirikina. Mawazo kama hayo yanaonyesha kwamba mtu huyo haijui Injili. Ukienda kwenye kitabu cha Warumi, anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie au kwa kila kiumbe. Kwa mwanadamu anatakiwa kuijua Injili ambayo ni uwezo wa Mungu unaoweza kumbadilisha mtu fikra zake juu ya imani alionayo au aliyoipokea. Ukisikia Injili inaleta imani mpya. Maana kusikia huja kwa neno la Kristo ambayo ni Injili. Injili ndio inaweza ikakubadilisha ufahamu. Injili kwa kuwa ni uweza wa Mungu, haijazungumza kwamba Injili ni utajiri. Ni kweli ndani ya Injili unapoiamini unatajirishwa katika Kristo Yesu. Maana yake anayetutajirisha ni Yesu ambaye ndiyo Injili ya kweli inayomfanya mtu mawazo yake ya kishetani, mawazo yake ya kishirikina na maisha ya giza yapate kumwachilia mtu huyo aweze kuwa huru. Yesu anawaambia Wayahudi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32.
Yesu anawaambia Wayahudi, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nini maana ya ushirikina? Ukiangalia hapa tafsiri ya kila alichokianza kabla ya kuzungumzia habari ya uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo, alizungumza akatoa precaution au akatoa tahadhari ya kwamba mwanadamu ajilinde na choyo. Uchoyo moyoni mwako unaweza ukakupelekea kufikiri kwamba wingi wa vitu ulivyo navyo ni alama inayompendeza Mungu, wakati wewe unaabudu ushirikina, unaamini au unafuata itikadi za kishirikina. Ni wazi kabisa Mungu anaweza kukubariki rohoni. Anapokubariki rohoni, baadaye kinachofuata ni baraka za mwilini. Maana mambo haya ni kitu gani kinachozaa kingine? Kinachozaa kingine, mambo ya rohoni huzaa mambo ya mwilini. Huwezi kupata mambo ya mwilini nje ya ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna ulimwengu wa waovu na kuna ulimwengu wa wenye haki au wa wema. Kwa hiyo katika hizi ulimwengu zinazopingana na zote zinaachilia vitu kwa watu kulingana na itikadi ya mtu anayoifuata. Wewe ni ulimwengu upi unaoufuata? Wa giza au ulimwengu wa nuru? Huu ulimwengu wa nuru unaanza kumbariki mtu ambaye anafuata ufuasi wa Yesu Kristo, kubarikiwa kwanza rohoni, alafu anasema haya yote mtazidishiwa, yatakuja baada ya kupata mambo ya rohoni. Ndio maana ya kupata ufalme wa Mungu kwanza, alafu mambo mengine unazidishiwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukubariki, lakini anaanza rohoni na pia anakubariki mwilini. Lakini usipime maisha yako ya kiroho ukilinganisha na baraka za nje. Utasikia watu wanasimama madhabahuni pengine, na hasa makanisa ambayo yanaamini juu ya mafanikio sana kuliko neno la Mungu. Mimi nilikuwa na gari moja, nina magari manne sasa. Watu wanashangilia haleluya, haleluya. Nilikuwa nalala chumba kimoja, sasa hivi nina gorofa. Nilikuwa nina akaunti yangu ina shilingi 100, sasa hivi na milioni 100. Watu wanashangilia. Unawezaje kupima vitu vya mwilini na imani ya katika Mungu? Baraka zozote za nje na maneno ya jinsi hiyo ya kutamba juu ya mafanikio ya kimwili, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa superstitions. Na kuna watu ambao ni superstitions makanisani, wao kazi yao ni kuhakikisha wanataka vitu, hawamtaki Mungu mwenye vitu. Na ndio maana wako tayari kuambiwa watembee na mifagio barabarani, wanaenda wanafagia barabarani, wanasema wanafagia baraka zao au wanafagia barabara ili wapate mali. Ni ushirikina. Unapoaminishwa juu ya vitu, maana yake unaaminishwa juu ya ushirikina. Kufikiri baraka za nje ni sawa na kumpendeza Mungu? Hapana. Umepungukiwa na akili. Unapopungukiwa baraka za nje, ina maana ya kwamba bado unaweza ukampendeza Mungu. Na watu hawa ambao wanaaminisha watu juu ya ushirikina wanadhani unapofanikiwa kimwili ndio alama ya kimungu, na unapopungukiwa masuala ya nje au baraka za nje inaonekana umpendezi Mungu. Dini za ushirikina, religions of superstitions, Dini za ushirikina ambazo leo zimeenea duniani kote. Ndio maana utakuta watu wengi wanatembea kwenye hadhari, na wanapoambiwa jambo wanajaa hofu, na hatimaye wanaambiwa waende kwa waganga kwa ajili ya kuoshwa. Tukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, tunamuona Mungu akiwalisha watu wake chakula kilichoitwa mana jangwani, na mavazi yao hayakuchakaa miaka 40, wala miguu yao haikuvimba, wala viatu vyao havikutatuka. Kwa nini? Tutaona huko baadaye. Hayo yote yalikuwa ni miujiza na pia zilikuwa ni baraka ambazo Mungu alizifanya kwao miaka 40, na hawakuwa na duka la kuuza wala kununua. Hawakuwa na mashamba ya kulima na kuvuna. Lakini neno la Mungu linatujulisha juu ya watu hawa waliokaa jangwani miaka 40 bila kuoga, bila kununua nguo, bila kulima wala kupanda. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 10 kuna onyo, pamoja na kwamba Mungu alitembea nao miaka 40 akiwalisha na kuhakikisha nguo zao hazikuchanika wala viatu vyao havikutoboka wala kutatuka, na wala hawakuoga. Aliyekuwa anawaosha miaka 40 ni nani? Aliyekuwa anawalisha chakula cha mashujaa wa mbinguni ni nani? Aliyefanya miujiza mingi ya kutoa maji katikati ya mwamba ni nani? Aliyewalisha kware nyama za mbinguni ni nani? Sasa sikiliza, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 10 tunamuona mwandishi wa kitabu cha Waebrania analinganisha na kanisa la sasa au na Wakristo walioko leo duniani ambao hawakupendezwa na Mungu au Mungu hatapendezwa nao kwa sababu ya mambo kama yale yale ya ushirikina yaliyoko ndani ya mawazo. Nimesema ushirikina ni mawazo yanayopingana na kweli ya Mungu au yanayopingana na neno la Mungu. Kutumainishwa juu ya vitu. Sikiliza, wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao. Kwa nini Mungu hakupendezwa nao? Hakupendezwa nao kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini ni ushirikina. Usipomwamini Mungu juu ya kile alichokiahidi, maana yake wewe ni mshirikina. Na tuna washirikina wengi ambao hawaamini juu ya Mungu na wala hawaamini juu ya maisha ya wokovu, ya utauwa na kutosheka. Usipotosheka lazima utakuwa mshirikina. Na usipomwamini Mungu juu ya kile alichokiahidi, wewe lazima utakuwa mshirikina. Na leo tuna washirikina wengi. Ukirudi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Unaona, waliufuata mwamba ambao ulikuwa ni Kristo, ndio ufuasi huo. 5.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Lakini wengi katika hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Maana leo tunaweza tukatathmini, watu wengi wanajinadi kwamba wanaenda mbinguni, lakini huwa nawauliza, mbingu iko wapi? Na mnaenda kwa kigezo kipi ambacho kinawafanya ninyi muweze kuchaguliwa kwenda mbinguni? Si kwa sababu ya kufunga na kuomba, ni maisha ya imani katika Kristo Yesu, si vinginevyo, sio nje ya Kristo Yesu. Na kama tuna imani zingine lakini tunalitaja jina la Yesu, Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kama sisi ni waovu na bado tunalitaja jina la Yesu tukidhani ya kwamba ndiyo Mungu ametoa kibali hicho, kwa kweli Mungu alitangaza juu ya watu wake maneno ambayo yanashangaza. Katika ile Waebrania sura ya 10 anasema, nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama uzijui njia za Mungu, tayari akili yako imepotoka, maisha yako yamepotoka, kazi yako yoyote unayoifanya umepotoka. Mungu atusaidie. Kwa ni watu wangapi ndani ya nyumba za ibada au ndani ya nyumba za Mungu wamepotoka kwa sababu ya mawazo yao au mioyo yao iliyopotoka? Wamepotoshwa na ulimwengu au na dunia. Mtume Paulo anasema anayetaka kuwa rafiki wa dunia huwa adui wa Mungu. Na hata Yesu anasema anayetaka kumfuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake na amfuate. Ni wangapi ambao wamejikana nafsi zao? Ni wangapi ambao wanamfuata Yesu badala ya vitu? Ninaona mimi vitu vingi vya kushangaza. Usiku wa manane watu wanapiga simu waombewe, lakini wakati walipokuwa hawaumwi hawakumbuki kwamba kuna Mungu anayeweza kuwaponya. Wengine wanaamkia ofisini wanataka waombewe wapone, wengine hawana kazi, wengine wameachwa na waume, wengine wamekataliwa, wengine wamelazimishwa labda kuolewa na baba zao. Sasa wanakuja kwa mganga anaitwa Mwemezi ili awatatulie matatizo yao, au wamwambie atamke neno afanye muujiza ili watu wale wasitendewe katika hali ya maonevu au kukandamizwa. Kwa sababu watu wengi wameshindwa kujua ufalme wa Mungu unataka nini kwao, au Mungu anataka nini kwao. Wanafuata vitu ambavyo vinasababisha wakose kwa sababu ya mioyo yao iliyopotoka, na Mungu amechukizwa nao kwa sababu ya kutokuzijua njia zake. Siku moja Mungu akinipa nafasi, nitafundisha njia za Mungu ili uweze kujua, je, kuzijua njia za Mungu zikoje, ili uweze kumpendeza na uweze kuwa mwana wa Mungu aliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima, anayeishi duniani lakini mbinguni wanamjua. Yesu anasema, kondoo zangu na wajua, nao wataijua sauti yangu, hawatawafuata wageni, bali watawakimbia wageni, maana wageni ni mbwa mwitu. Yeyote ambaye ni mbwa mwitu ni yule asiyeamini katika Kristo Yesu, na wala hamwamini Mungu. Anaamini juu ya vitu, juu ya mali, juu ya utajiri. Hivi vyote tunavyovichuma au tunavyovitafuta sio vibaya, ni vizuri. Usinitafsiri vibaya. Lakini je, msingi wa maisha yako umeujenga kwenye mali, kwenye vitu? Kama ndivyo, basi umepotoka na wala huzijui njia za Mungu.
Ni jambo la kuhuzunisha sana ya kwamba watu wengi wanaenda makanisani siku za leo, lakini bado hawajazijua njia za Mungu na wala hawajui tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu sio kufunga na kuomba, sio kulala makanisani unakesha. Hapana. Usipime maisha yako ya kiroho kwa kadiri unavyobarikiwa sana kupitia mambo ya nje. Tumesikia hata ushuhuda wa binti yetu hapa, mambo ambayo yalimtokea kupitia mali. Wewe unaweza ukazitafuta mali, lakini mali zile zikageuka kuwa mwiba. Mali hizo zikageuka kuwa mateso kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa unafanya kazi, unalipwa mshahara, lakini inategemea misingi aliyokuwa ameijenga. Na watu wengi wanainvest kwenye ulimwengu au kwenye dunia wakidhani dunia itawalipa malipo mazuri. Dunia hata siku moja ukiwekeza kwake haiwezi kukulipa, itakudhuru tu na itakuletea mateso ambayo hayatakoma. Tumeona hata wachungaji wameshiriki kudhulumu watu, mali za watu, viwanja vya watu, pesa za watu na hata kuiba. Maanake unapotumia ulaghai ili ujipatie fedha kwa njia ambayo sio halali ni sawasawa na ujambazi. Ndio maana niliwahi kufundisha nikasema, hata ukiwa tajiri bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Hata ukifilisika bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Hata kama utaugua bado Mungu ataendelea kuwa Mungu, hata kama wewe ulikuwa na agano na Mungu. Kwani Ayubu akuteseka? Je, Mungu alibadilishwa? Mungu hakubadilishwa na mazingira ya Ayubu. Pamoja na kwamba Biblia inasema alikuwa mwadilifu kuliko watu wote waliokaa katika nchi hiyo ya Usi. Aliendelea kuwa Mungu, na huyo huyo Mungu ndiye aliyekuja kutoa mlango wa kutokea, akajitukuza juu ya Ayubu. Mambo ya kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, hayo ni mawazo yao. Lakini mimi najua Mungu hawezi kukupa kitu mkono wa kuume akakunyang'anya mkono wa kushoto. Ni shetani peke yake aliye na masharti. Ndio maana utakuta watu wengi wanatembea kwenye masharti, wanaambiwa wakaoge barabarani, njia panda, wakaoge kwenye mabwawa uchi, watembee uchi, wachinje, watoe kafara, watoe ndagu watoto wao. Na kuna watu wengi hapa Kahama, na ndio maana kuna kipindi cha ukatili wa kijinsia kutoka shirika la TGNP, Tanzania Gender Network Program, kwa ajili ya kuhakikisha watu walioharibika fikira zao wasiendelee na mawazo yao mabaya ya kupotoka. Wanauza watoto wao na wako tayari kuwatoa kafara ili wapate mali. Niliwahi kumwambia binti mmoja nikasema, baba yako hakupendi wala mama yako hakupendi wala ndugu zako. Wanasema lala tu naye hata siku moja urudi tu nyumbani. Mzazi unaweza ukamtoa mwanao kumpeleka kwa shetani, alale na shetani siku moja ili wewe upate mali. Ni ushirikina. Mimi vitu hivi sijawahi, toka nimezaliwa nilikuwa sijawahi kuviona, na vimepitia kwenye kanisa letu. Wanamwambia binti usisali kanisa lile kwa sababu mchungaji yule anafundisha vitu vingi, anakujaza kiburi, lazima utufate sisi, uwe mpagani, ili watimize ndoto zao. Ndio hizo kufuata ndoto zao. Ndoto zinadanganya. Unamtoa mtoto wako kafara ili akalale na mwanaume aliyekupa fedha. Ni aibu. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiki. Na serikali inatakiwa isimamie sana mambo haya. Wanawake wananyanyaswa sana, watoto wa kike wananyanyaswa sana. Na tutafanya kampeni sana sana kwenye mji wa Kahama, tutafanya kampeni hata vijijini kuhakikisha unyanyasaji wa kijinsia, hata watoto wa kiume pia wananyanyaswa. Wanawake walioolewa wanafanywa kuwa watumwa kwa ajili ya kutafutia mali. Na hivi tutasimamia kuhakikisha Mungu anaingilia kati ili watu wapate haki zao. Ushirikina umekuwa mkubwa mno.
Usipime hali ya moyo wako kulingana na mazingira ulionayo, bali moyo wako usijaze vitu vingi. Lazima uwe na uhusiano wako na Mungu au na Yesu, sio mambo yanayotokea na yale yasiyotokea katika mazingira yako. Tunamuona Mtume Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 na 12, anasema, nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Yaani alikubaliana na hali zozote zitakazojitokeza. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ya mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu, kuwa radhi na hali yoyote. Maanake usimpime Mungu kwa sababu umelala njaa ukasema Mungu ameniacha. Usipigwe na mume ukasema Mungu ameniacha. Usikose fedha ukasema Mungu ameniacha. Usikose pa kulala ukasema Mungu ameniacha. Kwani Yesu alilala wapi? Tunaona Yesu alilala hata mapangoni, alilala kwenye mawe. Anasema mbweha wana pango na mbayuwayu wana viota, lakini je, mwana wa Adamu ana mahala pa kulaza kichwa chake? Sikwambii kwamba ukalale mapangoni kama wale wachungaji wanaokwenda kufunga mapangoni kama Yesu kuigiza. Yesu hajatutuma tuigize vile alivyofanya. Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, yaani habari ya kifo chake, na sisi tufe kama alivyokufa, tufe kwa ajili ya wengine, tuiue nafsi yetu ili tuje tuipate. Kwa hiyo baraka za kweli za Mungu hazitegemei mazingira yako na vitu ulivyo navyo au vitu usivyokuwa navyo. Usipime, usimpime Mungu. Haijalishi kinachotokea au hakitokei, kinachotokea au hakitokei katika mazingira yako, usiangalie. Muhimu sana jambo moja katika kitabu cha Rumi, Warumi sura ya 5 mstari wa 8, anasema hivi: Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, ili atulete kwa Mungu sisi wasio haki. Zamani tulikuwa watu wasio haki, waovu, lakini akafa ili atulete kwa Mungu. Kama unataka kumjua Mungu na kama unataka kujua kama Mungu anakupenda kwa kiasi gani, ni muhimu sana ujue andiko hili ambalo tumelisoma, uligeuze liwe la kwako, kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako wakati ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Kwa nini watu wanahubiri habari za mafanikio?
Ya, ukija kwangu utapata magari, yani
Ndio huu ushirikina wenyewe. Hata huyu anayewaambia ni mshirikina, anawapata washirikina wenzake ambao wamejawa na choyo. Yesu anasema jilindeni na choyo, uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu. Hivi wewe toka umekuwepo hapa nani, ulishamiliki nini wewe toka? Toka umekuja hapo umeshamiliki nini? Sema unamiliki nini? Mimi ngoja niseme, mama yangu ni marehemu sasa. Sawa? Anaitwa Hayati. Sawa, wanaita Hayati. Yeye alipewa shamba na baba yake na mama yake, wakamrithisha shamba. Watoto wake wakaliuza, akabaki hana kitu hata hiki kimoja.
Kimoja.
Vitu alivyokuwa anavyo ni watoto wakina Mwemezi. Wakina Mwemezi hao ambao wanajua mama yao yupo, wakaenda kumjengea nyumba na kumnunulia mahali pa kumstiri. Sawa? Sasa huyu mama akienda mbinguni watamwambia kwa nini wewe kuchuma mali? Watamuuliza? Nauliza, watamuuliza?
Mimi sijui.
Mungu hawezi kukuuliza kwamba ulijenga nyumba au hujajenga nyumba. Mungu anajua nyumba. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijenga wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kwa hiyo anayetujengea ni Mungu.
We Rusi hujui historia pale tulipojenga nyumba ya Mungu pale Elbetheli pale. Ulikuwa haupo, nafikiri ulikuwa kwenye mambo ya likizo. Nyumba ile ilivyojengwa hakuna mtu anayejua. Mpaka imesimama hivi hapa, hakuna anayejua. Hata mimi sijui. Lakini nyumba imejengwa. Hakuna mahali tuliwahi kufanya changizo. Hakuna mahali tuliwahi kutembea na barabarani kuomba watu au kuwashinikiza watu. Vya Mungu havina shinikizo nyuma yake. Ukiona kuna kitu kina msukumo wa kushinikiza, ujue sio cha Mungu. Na ukiona mchungaji anakazia sana kitu, toa, barikiwe, huyo sio Mungu. Hayo ni matamanio binafsi, matakwa binafsi kwa ajili ya choyo.
Na msikilizaji, unaweza ukashiriki pamoja nasi kupitia namba 0767 86 27 75, namba nyingine 0688 105435. Lakini pia mtu wa Mungu nisaidie hiki kitu. Kuna siku kundi la vijana lilikuwa likishuhudiwa habari za Kristo, kuhusu habari za kuokoka, lakini mmoja alijibu kwamba tuokoke sasa hivi bado vijana tufe maskini. Kwa nini wanaamini kwamba mtu anapookoka au anapomwamini Kristo bado hajapata mali nyingi atakufa maskini? Kwa nini vijana wengi wanaamini hivyo?
Ndiyo dhana ya ushirikina. Ushirikina unaamini katika vitu, sio katika Mungu. Kwani hivi vitu vyote ambavyo vipo, kuna mwanadamu aliyevitengeneza? Yupo? Magari usione yanatembea, lakini aliyeweka wazo kwa yule aliyetengeneza gari ni nani? Si Mungu. Na Mungu akitaka wanadamu wote wasifanikiwe, anaweza akazima kabisa, hata mitandao yote ikazima. Leo mtandao wa Vodacom haununui luku. Kwa nini haununui luku? Kuna tatizo. Tunategemea mitandao. Umeelewa? Sasa vijana wanaosema hivi wakiokoka watakufa maskini ni waongo. Mimi nimetafuta mali kabla sijaokoka. Nimepata fedha nikiwa sijaokoka, lakini hazikunisaidia chochote wala sikuwa na akili ya kuzitumia. Lakini baada ya kuokoka ndio Mungu akaanza kunipa akili mpya. Akasema nitumikie kwanza, achana na hivi vitu, tumika alafu Mungu akupe vitu. Leo nina kizazi kikubwa, kikubwa tu cha kiroho, kikubwa. Lakini zamani nilikuwa hata watu sina. Angalia matajiri wengi. Sana sana watakao kwenda kwake kumzika ni wafanyakazi wenzake, matajiri wenzake, na wale marafiki. Lakini ukija kuangalia watu wa rohoni, wa kiroho kama mimi leo, kama unafanya mambo ya rohoni, utatengeneza vitu vikubwa. Nataka nikwambie wewe, njoo kwa Yesu, mfuate Yesu, yeye ana kila kitu.